Mechi ya WataniWaJadi Yanga na Simba iliyokuwa ichezwe Oktoba 18 imesogezwa mbele hadi Novemba 7 mwaka huu kufuatia wachezaji wa timu hizo kuwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Taarifa iliyotolewa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imesema imeamua kusogeza mbele mchezo huo kutokana na uwezekano mkubwa wa kuwepo kwa vikwazo vya usafiri wa kimataifa baada ya kumalizika kwa mechi za kalenda ya FIFA, jambo ambalo linaweza kuathiri vikosi vya klabu hizo mbili. Nchi nyingi duniani zimeendelea kuweka masharti magumu katika taratibu za usafiri tangu kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19. Baada ya tangazo hilo la kuahirishwa kwa mchezo wa WataniWaJadi Yanga na Simba, mshike mshike viwanjani ikapiga hodi kunako klabu ya Yanga kutaka kuwauliza tu, je, wanafurahia kusogezwa mbele kwa mechi hii ama wameumia? Hassan Bumbuli anajibu.
Pokea taarifa za kusogezwa mbele mchezo wetu dhidi ya Simba. Ni mchezo ambao tunafahamu kwamba ulikuwa unavuta hisia za mashabiki wengi sana na mambo mengi sana yanazungumzwa kuhusiana na mchezo huo. Sisi kama Yanga tunasema tunaheshimu sana maamuzi ya wenye mamlaka ambao wamesogeza mbele kwa sababu ambazo wamezitoa. Na sisi tunajiandaa, na niwaambie wana Yanga kitu kimoja. Maharage hata yakiwa kwenye sahani mule, kwenye chungu mule, hata yakirukaruka namna gani, mwisho wa siku yataiva, yatawekwa viungo, yatawekwa kwenye bakuli, yataliwa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kwa tarehe yoyote sisi Yanga tuko tayari. Na kama kawaida yetu sisi huwa tuko tayari kucheza na Simba muda wowote na wakati wowote. Kwa hiyo tunavuta tu timing hiyo ya tarehe 7 itafika, tutacheza nao. Na tunawapongeza tu bodi ya ligi kwa jinsi ambavyo wameiona ratiba hii na kuipanga. Na sisi kama Young African kwa sasa hivi tunachokifanya ni kuendelea na maandalizi juu ya michezo ile ambayo iko mbele yetu ambayo tumepangiwa na bodi ya ligi. Tuna mchezo dhidi ya Polisi Tanzania tarehe 22 mwezi huu kwenye uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Mashabiki kama ambavyo tumekuwa tukihimiza, muhimu zaidi ni kukata tiketi mapema kwa ajili ya mchezo huo, lakini pia muhimu zaidi kuwahi kuingia uwanjani. Na tujitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba tunaishangilia timu yetu, tunawapa nguvu vijana. Kama jinsi ambavyo mmeona, niliahidi kwamba dozi zitaongezeka kuanzia mechi ya Coastal Union na mmeona dozi zimeongezeka. Kwa hiyo tunaendelea kuongeza dozi taratibu kadri timu inavyozidi kuimarika na kadri tunavyozidi kwenda mbele. Kwa mpaka siku tunafika tarehe 7 yawezekana zikawa 7 zimefika siku hiyo.